What makes you think? What makes you think, Bosskhan? Nani anakudanganya? That you can have an opinion on everything happening on Kenyan TikTok. Everything. We ni mgeni hapa kwetu bwana. Nikwambie mara ngapi? Wewe ni mgeni hapa kwetu. Aya, block Lynn, block Lynn. Lynn Mubarikiwa, block. Enda uambie mamako aoshe uso. Toka hapa. Aya. You come on Kenyan TikTok. Thank you guys. Muwe na speed ya kublock. Yeah? Wanaandika ujinga mnawablock wakienda. Thank you. You come on Kenyan TikTok. We invite you. We welcome you. Ulikuja kama a stray dog pale kwa Nyako. That is how you arrived Kenyan TikTok. Bosskhan, you are some stray dog that needed nursing. Some lost dog mwenye hakuwa na penye anaenda, hana kwao. Then we gave you a home. Right here on Kenyan TikTok, we gave you a home. Alafu unakuja kutu disrespect hapa kwa Kenyan TikTok. Who the fuck do you think you are? Guoka guoka. You think if you've mastered a few of our matusi, sasa wewe ni mwenyeji? Wewe sio mwenyeji. You will never be a resident. Hata uende uoe wanawake wa Kenya, you will never be a resident. Enda pole pole, guoka guoka. Alikuja hapa akisema yeye ni mdozi. Thank you, Purity. Yeah, go give the chickens. Some, let me see. Let me see. Let me see if they can come. Aya, wacha tuone kama hao. Wait, you're gonna feed them. Don't worry, you're gonna feed them, all of them. Yeah. Koro wants to feed them, but wacha niwaite. Yeah. Yeah, nature, nature. Yeah, it's a lot. It's a lot. It's a lot. You're gonna give them all. It's a lot. Huh? Your hair still looks neat. Oh, thank you, Elsie. Elsie. Nataka nimwambie huyu mkongolisi. Ah, the goose. The geese are coming. Oh my God, they are so loud. And they're going to chase all the chickens away and the turkeys. Yeah. Yeah, ngojeni kidogo, ngojeni. You're going to give the... Ah, yeah, they've come. The geese have all arrived. Ah, yeah, violence. Sasa violence. Sasa violence. Sasa violence. Ah, yeah, they've all come. They've all come. Aki wanakuja. Aki wanakuja. Wanakuja na violence. All right, go feed them. Go feed them. Thank you. Thank you. Thank you. You no, don't throw them. Just go where they are. Just go all the way down where they are and feed them well. Thank you. Thank you. Aya, we are back. We are back. Is that peacock? No. That's a turkey. That's a father turkey and a mother turkey. Yeah. Aya. Bosskhan. Engineer Dees, what's happened? Some orange looking piece of takataka anadhani ya kwamba anaweza ingia kwa living room yangu aeke mguu yake kwa meza yangu. Some orange piece of takataka. Bosskhan, you cannot have an opinion on every single thing happening on Kenyan TikTok. Omera, we want content from Tanzania. We want content from Tanzania. Tunataka content ya Tanzania. You analyze us, Kenyan TikTok celebrities. You bring us Tanzanian TikTok celebrities. Hatutaki upuzi kuoka kuoka. Iwinjo, umbwa. Umesikia? Kujifunza matusi ya Kijaluo does not make you Kenyan. Unaniambia? Unanielewa? Kujifunza matusi ya Kijaluo mara unasema guoka guoka, alafu nadhani you're Kenyan, you're not Kenyan. Toka kwa living room yangu, toa mguu kwa meza yangu. Umbwa. What makes you think you can decide whom Lady J talks about and whom she does not talk about? The fact that, Iwinjo Bosskhan, the fact that Spoke well of the work Diana Ross did. That does not stop you from being chungwa, orange human being. That doesn't stop you from being Bosskhan. I've never trusted you. I will not trust you. Because how can you come on Kenyan TikTok and imagine that you're the best thing to happen to Kenyan TikTok? Who the fuck do you think you are? Umetoka wapi na unaenda wapi? Hala? Kwani hauku nini? Haukuambiwa kwenyu ya kwamba ukienda kwa wengine una behave? Unajiita majirani. Behave like a neighbor. Don't behave like a resident. You're not a resident here. Walk. Enda ubweke na huko Zanzibar, not in Kisumu or in Nairobi or in Nyeri. Go bweka in Zanzibar, umbwa hii. Ala. Alafu kesho ufungue live tena uniipe chimpanzee. You think if you call dark-skinned Kenyans chimpanzee, umeimake, you are still just a chimpanzee like all of us. You're an ape. Takataka, an orange chimpanzee. Guogni. Stupid moron. An illiterate orange chimpanzee. Umbwa. What makes you think you can address me? Whom are you addressing? Lady J? Kichwa yako inakusaidia umbwa hii. Kichwa yako inakusaidia Bosskhan. Guogni. You're addressing who? Tangu lini uni address mimi? Umbwa. Enda utafute chai wakina nini? Wakina Kinembe family. Sijui whatever, what do you call them? Kaswende family. Toka kwangu umbwa. Idiot. Ati umekaa chini na jinangu. Oh, ai sijui nini. Kwa nini unapigana sasa na Diana Ross? What business is it of yours? What business? Who are you? Unatoka wapi? And why are you sticking your nose in our business? Hmm? What business is it of yours? Two women fighting. Who the fuck do you think you are? Umbwa. Idiot. Hebu shika hiyo makende yako kama ija nini haijazi nini mkono. Ndio uniambie kwa nini una address maneno za wanawake umbwa. Idiot. Ijoga kachieth. Unaingilia maneno ya wanawake as who? Bosskhan, as who? Umeona kina nani wakikimbia kimbia wakiongea kijinga all over the place. Aki mnasema cool down, but I'm really pissed off by that piece of shit. Idiot. Takataka hii. Focus na maisha yako duni ya London ya refugee. Achana na mimi. Guogne. Fuka chieth. Juzi ndio umekuja hapa umezika nini bibi. Na nilikuambia very clearly the way you're behaving on TikTok does not seem like somebody who has lost a wife. Kwa nini uko kwa chai? Uko kwa chai for what? We ni mjane. Kwa nini wa ufocus kwa kuwa mjane? Unafanya nini kwa chai? Hmm? We, back off. Aya guys, kuna watu nawataka hapa nisha nini mpate tumia huyo jamaa nini message and go open live uni address because haunanga akili. You think every minute people are looking for vita za kijinga. You're like an ape. You know, like an ape from which age? Wale walikuwa wanaitwa Homo erectus ama Homo habilis. Ati aski English. Hakuangi na content. Yes, hana content completely. Hmm? But the way that he reasons, he's so thick. Yani everything about him reeks uneducated, illiterate piece of shit. That is Bosskhan. Uneducated, that's number one. Super illiterate piece of takataka. The only thing he has is being orange. That's the only thing he has. And then he takes a cucumber, sticks it in his pocket, trying to seduce women on TikTok to send him lions. You know? And then he Comes here addressing me, who the fuck do you think I am? You rely on TikTok to eat. No, so, for sisi, we don't rely on TikTok to eat. We use TikTok for charitable work. Wewe unakuja TikTok, unaweka cucumber kwa pocket ili wanawake waone ni kama uko na mboro kubwa, wakutumie lion, uende ununue chakula. Umbwa hii. Bosskhan guogni fuoka chieth mjinga. Chukua carrot uweke cucumber. Sasa hiyo ni uongo kubwa. At least chukua carrot yenye nakaa kama hiyo skin color yako. Ha? Uwe Bosskhan wa makarot, hata wewe uweke kwa nini? Ha? Join team carrot kama Lady J. Umbwa, idiot. Hmm? Join team carrot. Chukua carrot, weka kwa mfuko. Wacha kuweka cucumber. You look stupid. And then you're there dancing. Huh? Ni kama anandukre. Guys, kundukre ni kufanya nini? Mjaluo, hebu andike hapo chini. Ondukre ni cucumber e ofuko. Ondukre ni ondukre, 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 ondukre. Ili wanawake waone, wanawake wadhani ati kwamba nawadinya. Stupid! Idiot! You're so stupid! You're illiterate. Enda shule. Education, adult education. Mpaka ili baby anaongea Kijaluo. Anajitingisha apanya kundukreni ile kufanya hivi ni kama unadinya mtu. Ha? And I'm glad mtoto wangu haelewi Kiswahili. Ha? Ondukre gi cucumber ya mfuko. Anandukre na cucumber kwa mfuko. Angalau tu apate some naive woman in Europe amtumie lion aende akule. Idiot. Piece of takataka. Ah, mimi niko na mtoto mmoja na haelewi Kiswahili. Yeah. So until she learns Kiswahili, wacha nicharaze vizuri. Hala? Wacha nicharaze. Idiot. Enda huko utoke, toe ujinga yako hiyo hapa kwangu. Education in the United Kingdom. I taught in the United Kingdom for 20 years. And I taught in FE colleges, further education colleges. So enda to your nearest further education college, Bosskhan. Education in the UK is free. Adult education especially is totally free. Enda to your nearest college. Toa ufukara. You're so stupid. We ni mjinga sana. Okay? Ati you are unaenda live, you are giving opinion about Lady J. Sijui Lady J amefanya nini? Mimi ndio unani address umbwa. Unajua venye na kudharau, na kuangalianga tu hivi na kudharau. Bosskhan, because you depend so much on us to remain relevant on social media. You know, you really depend on us. Without us, you're nobody. Huh? I can count to you the names that you depend on. Ni majina around 10. You depend on our names to remain relevant. Nikuhesabie. Bila majina zetu, you are a nobody on social media. Umbwa, guogni, foka shit mijinga. Pierre Parker. Kaso ibendi address. I address as who? Unani address kama nani? Wewe. Koma. Aya, guys, nimemaliza na hiyo story ya Bosskhan. I want now to go to somebody. There is someone called the Don King. The Don King. Someone share the live with the Don King. Sijui kama yuko hapa. The Don King. Niko na kesi na the Don King. Yeah? Hayuko hapa. Let me share the live. Na usidhani ya kwamba Bosskhan, in fact now, anywhere unatukanwa, I'll be there and I will support. Anywhere unatukanwa, umbwa, idiot. You have no boundaries. I'm so shocked ya kwamba unaweza ni address. So stupid. You've messed up. Big time. You've messed up. Aya, hebu wacha nitafute nini. Aya, hebu wacha nitafute nini. Appeal submitted. Thank you. Aya, kuna okay, so guys, I'm going to call the Don King akuje hapa because Don ni kama ameibia mwanamke mwingine. Thank you so much, Veronica. Nyon guok, mijinga ofuo kachieth pier diel, ofuo kachieth. Emo mi anye TikTok ka ng'amo ran. Anatukanwa kama mtu mwenye ana nini mbele wala nyuma. Kwa sababu hana akili. Ndio sababu Bosskhan anatukanwa kama mjinga. Aoni kama ni yeye ana mess. Aya, wacha nimuite The Don King. The Don King ni kama ameibia mwanamke mwingine, alafu huyo mwanamke ananiekelea. Acha nimlete hapa. Na kama jaji yuko in the ground house, jaji anaweza tusaidia. Wacha nimwite huyu Don. No, internet is on the other side, ma'am. Not here. Yeah. Yeah. Hi, Yaya. Hello, Don.
Yes.
Tafadhali hebu kuja live yangu, please.
Mambo,
Poa sana. Hebu kuja live yangu.
niambie.
Niko.
Hello.
Hello, niko ni Lady J, sikuja live yangu tafadhali. Kuna kitu nataka nikuulize.
Okay, na venye nimeshikana. Okay. Can we do it later?
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Ule mwanamke anasema ya kwamba ati ulitumiwa 15,000. Nimepata tu hiyo kwa TikTok. Hebu kuja live yangu please. Nataka nielewe hii kitu.
Okay, because I'm in the environment with the child, but I hope itakuwa vitu mbaya.
Hapana, haitakuwa vitu mbaya. I just want to know where hii 15K nini. Aya, thank you.
Sasa.
Aya. Okay. Guys, nitapieni ifike hata 20K wadau. Nitapieni. Na huyu mwanamke pia wacha nimuite. Yeah, ndio huyu. I was quite shocked because ndio huyo. Ngoja kidogo. Wacha osechako luor yawa. Au bira bira. Lily Welby. Tap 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 guys. Tufike 20K wadau. Hello dear. Hi. Ebu kuja live yangu please.
Keke, kuna nini tena mnataka kunianika surely?
Hakuna mtu anakuanika. Elie kesi ulikuwa unanipigia about jana yenye nilikwambia I'm on my way home siwezi ongea. Yeah, please kuja. Hakuna mtu live saizi. Hata mtu anasema the rise and fall of Lady J. I'll never fall, Zaitun. Keep wishing.
Pardon?
Ah, kuja kuja Gloria, kuja kuja kuja.
Oh my God, Lady Jacqueline, tena haki mnataka kunianika kina mimi nilikuwa nawasaidia haki bila maneno haki.
Ah, ba kuja tu, kuja tu mama. Hakuna mtu anakuanika. Kwani nani anakuanika? Umefanya nini?
Sa gai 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 gai, anti yangu akianza kusikia ati maneno ati.
Auntie gani? Auntie gani? Please kuja live. This is not about our aunts, our brothers, our uncles, our grandparents. This is about us. Auntie yangu anaingia hii story aje?
Okay, nakuja.
Aya, thank you. Mwaiye Nyasaye. Wenye wako na maanti, hebu mtukome. Auntie yangu akisikia Nyasaye. Wenye wako na maanti, hebu mtukome. About us. Auntie yangu akisikia oh my God. Auntie yangu akisikia ya kwamba but this is not about auntie yangu. This is about me. This is not Aya. Ati maybe anapigwa na auntie yake, hapana. Oh guys, anyway guys, mimi niko hapa tu na chill guys. I'm chilling under my tree, my little tree by my house. Anyway, wacha ningoje akuje. Ati mtu asema ati maybe anapigwa na auntie yake, hapana. Guys, mimi niko hapa. Anyway, wacha ningoje akuje. Namba yangu hiyo yenye iko hapo nyuma. Yeah. So this is the village. Hapa ni ushago village kabisa. Hebu acha ni nini? As huyo nani comes. Yeah, this is just the village. It's just nature. Nature. Nyumba yangu ya kuku.
It's just the village. Niko tu shago guys. Wenye hawajaiona penye naishi. Niko tu shago. Yeah, very, very demure. Hapo sasa Dave, very demure. And of course my house is this side. Nyumba iko hii side ingine. Sawa. Nyumba niko huko ile side ingine. Haya, sawa. Tuone nyumba. Nyumba iko hii side ingine. Si ndio hii nyumba? Nimeonyesha kidogo. The house is just here. That's my kitchen over there. Sawa. That's the back of the house. Hapo ni penye staff wanaishi. Yeah. Hapo sasa. Ati hata mimi my family wakiniona TikTok nitakipata. Kwani mnachapwangwa na familia zenyu? Do your families beat you up? Komeni bwana. You're adults guys. Aya, wacha nimwite nani. Gloria, kama umeshaingia please request. Sijui anaji mkwe. Life in the village. Life in the village is so sweet. Aya, hebu ngoja. Hadi uko na rentals. Hapana, hapa sina rentals. Hizo ni za nini wafanyikazi. Ngoja kidogo. Oh, ndio huyo Donna ameingia.